Wewe una yale kevu ile kaenda.
Alikuwa yeye mwenyewe kati anaikevu akuamini kama ile chuma inaingia ndani. Ile inaingia alifanya hivi. Akaenda kumtafuta demu wake. Selection au part 2.
Sasa inakuwa chombo kidogo kina hukumu taasisi kubwa, inawezekana?
Chombo kidogo ni nani?
Bodi ya ligi ni chombo kidogo kwa Yanga.
Bodi ya ligi chombo
yake ya peke yake kabisa imejitengenezea wigo wake. Kwa bodi ya ligi TFF ni ndogo, haiwezi kuhukumu Yanga. Mimi nakataa mimi.
Pewa adhabu ya kulipa milioni 100 faini ya kutumia jumba la dhahabu.
Wapewa na nani?
Bodi ya ligi. Kamati ya masaa 72. Haujaona?
Ili mimi naona kama mnaongopa. Kama hujaambiwa mtu kavaa 70 tu. Hivi nyota na 70 kosa kubwa lipi?
Hapo hiyo 70 sijaelewa.
Namba 81 na kuweka nyota kosa kubwa liko wapi?
86. Wewe shemeji, kumbe
Iacheni da Yanga Afrikani bana. Wale wameshajipata, wana kila sasa hivi kwanza ni wakubwa. Wana hela. Wana timu. Anapika mapema.
akaambia nimeiona hii.
Nimeiona hiyo. Messi akaenda kumwambia wewe nakukubali. Kwa kweli mpira unahitaji shortcut, unahitaji maandalizi. Yanga na haki ya kufanya chochote kwa sababu ubingwa mara 5 sio mchezo.
Geuka tena aone. Hiyo hapo. 5.
Tunafanya kiburi tu.
Ni kiburi.
Ufanyaje?
Mteso.
Tena Simba na waomba wawe na watiifu hivi. Mimi nawashukuru sana viongozi wa klabu ya Simba kwa sababu wameshajijua level yao.
Wamevuka barabara. Hawajatoka uwanja, wamevuka barabara upande wa pili.
Je, hiyo nyumba iko ndani ya uwanja?
Iko nje upande wa pili.
Sasa sheria Yanga Yanga
Jumba la dhahabu. Kama waamini muulize Doto.
sio kweli. Waafrika wale.
Doto Afrika sio Afrika.
Wale bwana wa Afrika wekundu.
Yanga anapanga mimi nikacheze wapi?
Kwa ngoja. Yaani maisha kwamba Yanga ndo mpira wenyewe basi.
Sahihi.
Yanga ndo mpira wenyewe.
Yani mbona umezungumza jambo jema kabisa hilo? Mpira wa Tanzania ni Yanga Afrika.
Na shemeji yangu Msukuma. Jana ananipigia simu baada ya Cape Verde kupata goli. Shemeji, wale wanaitwa Cape Verde.
Naam.
Sina uhakika kama ni Waafrika ila ni Cape Verde wale.
Hapo anakaa kisiwani.
Yaani Messi unaambia imebidi asubiri dakika 120.
Wavuvi.
Shemeji sema 120.
120.
Ili apate kwenda hatua ya 16 bora.
Na
Waafrika wale. Kama waamini muulize Doto.
sio kweli. Waafrika
Doto Afrika sio Afrika.
Wale bwana wa Afrika wekundu.
Wale wa Afrika wekundu wa Afrika wale.
wale wa kisiwani kama Wapemba fulani.
Kama Wapemba fulani wamejitenga vile.
Wala big up sana
Inagongo hapa inawekwa hapa, anapitwa Messi.
walichonivutia zaidi kingine baada ya mechi huo uzalendo walioonyesha, yani kuanza kulia uwanja mzima.
Aha.
Kuna mmoja mpaka mfuata Messi anamwambia ndugu yangu nyinyi wewe una yale kevu ile kaenda.
Alikuwa yeye mwenyewe kati anaikevu akuamini kama ile chuma inaingia ndani. Ile inaingia alifanya hivi. Akaenda kumtafuta demu wake.
Lakini Chagamba, mimi kwa mtazamo wangu timu za Afrika zilistahili kwenda kombe la dunia ni tatu tu.
Ndizo style.
Zilistahili ni tatu tu. Huko kwingine kote huku wanajaza nafasi za bula.
Na.
Alistahili kwenda ni Morocco, alistahili kwenda ni Egypt, alistahili ni kwenda Cape Verde.
Aha. Aha.
Kwa sababu gani? Yule Cape Verde ni ndio mara yake ya kwanza kwenda. Kuna timu zimeenda mara 4, kuna timu zimekwenda mara 5, kuna timu zimekwenda, lakini hakuna chochote wanachokionyesha. Hawa wamekwenda kukosa ile mechi ya jana, wahukumu mimi Cape Verde kukosa uzoefu.
Yaani wamemng'ang'ania bingwa mtetezi hapa.
Yani wale wamekosa uzoefu. Bingwa mpaka amekwenda kusubiria dakika ya mwisho, walifurahi hao.
Walifurahi.
Argentina alifurahi kama mtu
Kwa mara ya kwanza Argentina anashangilia goli na uwanja mzima ilikuwa jana.
nasemaje? Yaani kama mtu katoka jela kakaa miaka 40.
Ndio.
Akitoka mpaka hata macho yaisha kwa blue, hayaoni, ndo kama jana kile kilichokuta Argentina.
Hatari.
Wale jamaa kwanza ni mechi ambayo ilikuwa unajua vile huwezi kulala, unalala vipi?
Huwezi lala. Unalalaje?
Unalala vipi?
Ndio.
Nasikia katika kati ya mechi zote zilizochezwa katika kombe la dunia, ile imechukua nafasi ya kwanza.
Ndio. Nafasi namba 1.
Ile ndio ilikuwa na sifa kwamba kile ndio kiwango cha FIFA cha kuweza kuonyesha ndio mpira wa jana. Jana ilikuwa ni hatari sana, hatari.
Mganga wako alikudanganya jana Ghana nje. Cape Verde aliwatabia kumtoa Argentina nje.
Similaji alikuwa anasema uwanja huko Accra, Ghana, hawezi.
Ghana wanacheza dakika 90 zile.
Kumbe mtu mwenyewe kumbe anatulizwa na katoto kadogo hotelini. Wewe mganga anapewa hela zote kwa wakati mmoja. Mganga wewe apewi hela zote kwa wakati mmoja.
Wale walimlipa zote kwa.
Wamemlipa zote. Si unaona hoteli anokaa?
Anakaa hoteli yenye gharama kuliko wachezaji.
Sasa
Ila Ghana.
no, kwa sababu alichokifanya. Lakini mimi nimejifunza mambo mengi sana. Unajua mpira,
Wewe shemeji kila siku unajifunza?
usipojifunza kila siku utapotea. Kwa sababu kila siku kiche, unajua jana ilikuwa lini?
Sawa, Jana.
Ijumaa.
Ndio.
Haukutani nayo tena Ijumaa ya jana mpaka kiama.
Ndio.
Ila siku zinafanana tu, itakuja Ijumaa lakini ukutani nayo tena.
Ijumaa nyingine.
Kwa hiyo mpira nilichojifundisha kwamba hautaki ubabishaji wala hautaki shortcut. Mpira unahitaji Yani ule usahihi na formula yake. Haiwezekani hesabu ya kuzidisha formula yake uifanye kwa ya kutoa. Ni ngumu. Kwa hiyo hawa Cape Verde ukitaka kuangalia ni kakisiwa kadogo tu.
Watu wachache tu.
Na watu wachache na kazi yao ndio na picha walikuwa wanakuonyesha picha za samaki. Wale ni wavuvi. Lakini mjaribu kuangalia kwamba ndio mara yao ya kwanza kuingia kwenye mashindano makubwa, kombe la dunia.
Kombe la dunia.
Je, watakaporudi Mungu akiwajalia tena wale watoto wale baada ya miaka 4 watakuja kutoa kitu gani?
Naam. Kama watakuwa na mwendelezo huu.
Wale tayari wameshajituni tayari, mwenendo wao umeshaanza kuonyesha kwamba wale hawako sawa. Wale hapo wale bahati nzuri si rangi nyeupe. Wale bahati nzuri rangi nyeupe.
Hivi kumbe na rangi nayo shida.
Ina linga hii hapa hii. Hii kaniki. Ina kaniki ina
Kumbe hii kaniki.
hii kaniki ina shida hii.
Mimi sikuwa najua
Lakini kama Miraji alichokisema nimefurahia sana kwamba bora kwenda na wazawa.
kama makocha.
Kwa sababu kama kocha. Kwa sababu ukiangalia Kongo kauawa si kwa kiwango cha mpira.
Ndio.
Kongo kauawa kwa sababu ya mwalimu.
Mwalimu aliyemchukua ni mzungu.
Anakwenda kuona bana hawa ndugu zangu wanataka kuzalilika hawa jamaa nani huwa anasababisha hiyo? Kachomoa watu hao?
Wanne.
Wakati sababu ilikuwa Mayele peke yake. Kwa hiyo wakati mwingine tujaribu kuangalia hawa nani hao walimu tunawachukua kizungu hawafai, kwa sababu kuna mwaka kama sikosei kwa 2002, si ndio? Ghana anakwenda robo finali, anakwenda kukutana na nani? Na Uturuki kama sikosei. Alichokifanya kitu gani?
Afaanishe mimi.
Yule mwalimu aliwaua tena Senegal, kawaua. Kwa hiyo cha kufanya ni kwamba hao walimu wa kizungu tunawachukua hawa wana shida. Wana shida, lakini performance imeonekana nzuri. Jana Misri kanionyesha kwamba sisi tuna kitu wa Misri ndani. Hapo ndio hiyo sasa ndio unakuja kuona kwamba akisema yeye ni ligi bora, anamaanisha kweli ni ligi bora.
Anamaanisha. Na Morocco akizungumza ligi bora anamaanisha.
Anamaanisha kwa sababu bora hata kidogo kuna tofauti kidogo kati ya Misri na Morocco. Kwamba tukizungumza Morocco wachezaji wale pale wamekuja kufanya kazi. Wale wanazaliwa nje, wanafanya kazi nje, wale wanaitwa kwenye mashindano makubwa bwana.
Wanarudi pale.
Sasa ndio wakati wenu wa kuja kuonyesha utaifa wenu, si ndio? Lakini tukiangalia Misri, wale hali wale ni wazawa, ni wazawa wote wa pale, lakini jaribu kuangalia upambanaji wanaokwenda kuonyesha kwamba ligi yetu ni nzuri, lakini pamoja wana uzoefu kwamba wanacheza mashindano ya vilabu, unanielewa?
Wengi wanatoka Ahali.
Kwenye klabu bingwa mashindano ya dunia vilabu wanakwenda, unanielewa? Lakini ni wazawa, lakini wanakwenda kupa kitu. Kwa hiyo mpira uhitaji wabaishaji, unahitaji njia zilizonyoka ambayo ni sahihi.
Sahihi.
Kwa hiyo jambo hili kwamba koja
Sawa shemeji, usikae sana huko, nimekuja kukupa taarifa.
ndio
Yanga amepewa adhabu ya kulipa milioni 100 faini ya kutumia jumba la dhahabu.
wapewa na nani?
Bodi ya ligi, kamati ya masaa 72. Haujaona?
Ili mimi naona kama mnaongopa au bodi ya ligi. Hebu soma. Soma. Soma tuone.
Shemeji, hii hapa hii.
Isome.
Klabu ya Young African imetozwa faini milioni 100, sema 100.
Milioni 100.
Milioni 100 kwa kosa la wachezaji na maofisa wake wa ufundi kuto kutumia chumba rasmi cha kuvalia kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo Dar es Salaam.
Ndio. Ndio. Ndio.
Badala yake wakatumia nyumba iliyo nje ya uwanja upande wa pili wa barabara kinyume na matakwa ya kanuni namba 17.
Ndio. Ili tukio la kwanza au la pili?
Hii second choice au second selection au part 2.
Sasa inakuwa chombo kidogo kina hukumu taasisi kubwa, inawezekana?
Chombo kidogo ni nani?
Bodi ya ligi ni chombo kidogo kwa Yanga.
Bodi ya ligi chombo kidogo kwa Yanga. Wakati wanasimamia klabu zote za ligi kuu.
Ndio, Yanga. Ni formality tu. Yanga ni kubwa kuliko TFF, Yanga ni kubwa kuliko bodi ya ligi. Kwa hiyo bodi ya ligi haiwezi kutoa adhabu kwa Yanga.
Si ndio hii faini?
Haya maneno mjifurahisha tu haya mitandaoni tu haya. Haya ni propaganda kuweka hali sali tu tuendelee.
Mbona nyewe wengine mnalipa?
Sisi wadogo. Kwenye kanuni za sheria za uendeshaji wa mpira wa Tanzania, Yanga hayumo. Yanga yuko sayari yake peke yake kabisa. Huku Yanga hahusishwi. Haya ni maneno tu yanatengenezwa. Huku anahusika Simba na wenzake.
Yaani kwa bodi ya ligi watengeneze si maneno.
Katika timu 16 itoe Yanga, Yanga haimo. Yanga ipo kwenye sayari yake ya peke yake kabisa, imejitengenezea wigo wake. Kwa hiyo bodi ya ligi TFF ni ndogo, haiwezi kuhukumu Yanga. Mimi nakataa mimi.
Si hao wameadhibiwa hapa shemeji, hii hapa.
Haya maneno tu. Sasa kama ndo ukitaka kudhibitisha na kuambia Yanga tukio la kwanza la pili.
La pili.
La kwanza lilikuwaje?
Alitozwa faini.
Wakafanyaje? Hela ilitoka.
Bila shaka atakuwa alitoa, maana hatujasikia kwamba hawajatumia.
La kanuni zinasemaje za kwao? Kama Yanga ukitaka kudhibitisha kwamba Yanga ni kubwa kuliko TFF, kanuni zinasemaje? Yanga alikuwa mpirani
Wapi?
Isamuhyo ile ya kwanza ya Simba.
Unapotoka kwenda kula ugali kidogo, unakwenda kula ugali kidogo, unakwenda kuangalia kiporo kilichobaki, mnakula kwa sababu kule wanafanya najua ninachojua.
Ile
Alafu wanarudi. Sheria zinasemaje?
zinasemaje?
Sasa tuwaulize watu wa bodi ya ligi, si unasema ni wakubwa kuliko Yanga? Sheria zinaongozaje?
Si ndio waliwapiga faini ya kutumia chumba ambacho sio rasmi?
Za kufanyaje? Haina faini hiyo, wewe upo mpirani, faini ya nini? Upo mpirani.
Kumbe ni nini?
Wanajua, ndio maana nakwambia Yanga ni kubwa kuliko TFF wala bodi ya ligi. Hili jambo wala Yanga, hizi sheria zilizoko hapa ni za kwanza Simba na wenzake huko. Yanga hayumo. Yanga sasa sheria zinasema hivi. Ukitoka nje ya uwanja unaochezea, wewe haupo mchezoni. Ndio sheria zinavyosema. Wewe haupo mchezoni, wewe haupo tena uwanjani, maana wewe mechi umeshaikimbia upo.
Yaani haupo mchezoni. Sasa Wanyabi wamevuka barabara. Hawajatoka uwanja, wamevuka barabara upande wa pili.
Je, hiyo nyumba iko ndani ya uwanja?
Iko nje upande wa pili.
Sasa sheria Yanga sheria hizo hazimhusu.
Jumba la dhahabu.
Yanga husika na sheria yake. Yanga anahusika na ubingwa tu. Basi. Yaani sheria kubwa ya Yanga ni kuchukua ubingwa. Au mengine mtajua wenyewe ya kufanya. Yeye kazi yake ni ubingwa tu.
Kwani shemeji, nyinyi mashabiki wa Simba mmeumia Yanga kupiga faini milioni 100, mmeumia kwani?
Mimi tena hilo mimi naona ndio maana nimesema anayeumia yule akili atakuwa hana. Wewe chombo kidogo kitahukumu chombo kikubwa.
Yaani unamaanisha chombo kikubwa ni nani hapa?
Yanga ni mkubwa kuliko TFF.
Kwa nini? Akati ya watu wote bila TFF Yanga anacheza wapi?
Mimi ndo najiaminisha hivyo mimi Masatu kwamba
Bila bodi ya ligi Yanga anacheza wapi?
Yanga jitoe kama TFF itakuwepo. Jitoe kwenye ligi tu kwamba mimi najiondoa kwenye ligi, uone kama TFF itakuwepo. Yanga gairi kwamba mimi kwenye ligi najitoa, uone kama bodi ya ligi ya TFF kama atakuwepo.
Unamaanisha nini?
Ndio mpira umeishia hapo.
Haya.
Mimi sina kueleza. Waambie kwamba Yanga sasa sio waifuate. Yanga apeleke barua tunajitoa kwenye ligi hatutaki. Uone kama atakuwepo. Kama hajashinda Jangwani kwenda kubembeleza wale.
Yaani bodi ya ligi ikawabembelezea.
Yaani engineer aende tumeniita na barua yetu hapa, sisi tunajitoa kwenye ligi hatupo. Tunahamia Zanzibar au tunahamia Rwanda. Yanga itatoka hapa itacheza ligi ya Rwanda. Sisi tumejiondoa. Uone hao kama watakuwepo hao watakuwepo hao. Si wakomae sasa waone wajitaka kufanya chombo kikubwa wakihukumiwa na chombo kidogo.
Kwa nini? Sawa shemeji, mimi niko nataka kupa taarifa milioni 100. 100.
Maneno tu ya barabarani hayo bana. Chombo kidogo akiwezi kuhukumu chombo kikubwa. Haiwezekani, haiwezekani.
Leo sasa ndio ile siku ambayo ulisema Azam waweke magoli Nungwi wanakufa.
Mimi siwezi kubadilisha kauli yangu. Azam hana uwezo, atusamee sana mtu wa Azam kama yuko hapa. Azam leo hakuna sababu yoyote. Na kama wanataka kupata msaada mkubwa kama walivyoahidiwa na rafiki zao, watoe Yanga wachezaji watano wakaongeze nguvu. Narudia maneno hayo, Azam hatoki.
Yanga waongeze wachezaji watano.
Azam akatie 6 wawe 11. Hawatoki.
Hata iwe Nungwi.
Tena Nungu ndio tuweke magoli kama kuna uwezekano pale.
Maji anafanya hivi.
Yaani Simba kwa mfunge Pemba.
Hivi shemeji wake wanawaza nini? Kusema wale watu waweke magoli juu ya maji.
Simba sasa hivi ni bora sana. Simba na wachezaji wenye vipaji, Simba imekamilika kwa timu za hapa Tanzania sasa hivi hapa ni kama kuzionea. Hilo nalikubali sasa hivi. Usajili mdogo wa miezi 6 hii umekwenda kunipa vitu vikubwa sana. Ni kuwalinda wachezaji wasitoke, tuzibe mapengo ambayo tuliyokuwa nayo, lakini kwa jinsi timu ilivyokuwa, ile bahati aliyoipata kwenye uwanja wake Azam, hawezi kuipata Pemba.
Nitabirie mechi ya leo. Nataka nikaweke hela.
Kaweke.
Bei gani?
Azam anakufa.
Ngapi?
Azam anakufa goli 2 bila shida yoyote. Goli 2.
Ngoja, mbona umefikiria sana?
Goli 2. Nataka si nikupe ile mjomba apate hela maziwa. Kaweke 2 tu. Kwamba anakufa goli 2. Kama zitaendelea huko zitakuwa lakini za kwako 2 zimeshakaa tayari.
Ila kuanzia 2.
Azam yule. Azam yule.
Nyonde nyonde vile.
Huyu Azam huyu. Alafu anakwenda kucheza nyumbani kwangu.
Ako nyumbani kwako Pemba.
Mimi Pemba Zanzibar kote kwa kwangu mimi. Kote kwangu ni nyumbani. Sina mashaka. Labda uzembe wa viongozi wa klabu ya Simba. Kwamba tu unajua unaweza kuleta kiburi nyumbani Alafu watu wakasema ngoja tukuone. Sawa? Lakini kama tutakwenda kwa adabu, kwa kujua kwamba sisi tuko nyumbani, Pemba ndo nyumbani kwetu. Uwanja wa Gombani. Mapema sana, mapema sana.
Haya, ko shemeji, kama una shilingi 2000 namba ya mchango uchangia milioni 100 imewekwa pale kwenye peji ya Yanga.
Mapema mno. Nani?
2000, 10,000.
Mimi ile siwezi kuhusika nalo. Hayo ni mazingaumbwe. Labda ungeniambia Pacome ya kumchangia ningechanga. Kwa sababu jambo ni la afya, linatuhusu watu wote.
Ila milioni 100 ya Yanga bora umchangie Pacome.
Ile ni hadithi za Brunasi hizo hazina. Mimi nakueleza chombo kidogo akiweza kuhukumu chombo kikubwa. Wakoma TFF Yanga waambie mimi kwenye ligi simu alafu uone.
Injinia anakwenda barua tu, basi sisi basi kama ndio hivyo bana, sisi kwa elini sisi ligi hatutaki.
Kwa elini
Alafu waone kama watakuwepo wale. Na hata kama mtu alikuwa anasafiri na cancel tiketi yake kwenda Jangwani pale kwanza kutulia bana, jamani eti tuzungumze. Si unajua tu kutengeneza mambo ya balance na nini. Yanga timu kubwa.
mashabiki wa Yanga
Yanga timu kubwa. Yanga ni timu kubwa.
Shemeji zungumza vizuri.
Yanga ni timu kubwa. Usilinganishe na vilabu vingine vingine hivi.
Hivi nyonde nyonde.
Vinyonde nyonde hivi. Acha na vingine nyonde nyonde.
Ukiwemo na wewe.
Nyonde nyonde hivi. Hivyo nafikiri ndio yeye Yanga ndio alikuwa ameingia finali angeenda Pemba.
Angeenda wapi?
Au ulishakuona Yanga anafanya vitu vya namna hiyo? Yanga anapanga yeye mimi nikacheze wapi? Yanga anapanga mimi nikacheze wapi?
Kwa ngoja. Yaani maisha kwamba Yanga ndo mpira wenyewe basi.
Sahihi.
Yanga ndo mpira wenyewe.
Yani mbona umezungumza jambo jema kabisa hilo? Mpira wa Tanzania ni Yanga African. Wewe utaki?
We, shemeji, labda kuna watu hawaja kusikia. Gerard hajasikia.
Mpira wa Tanzania ni Yanga African. Kama utaki wewe basi.
Ndo mpira wenyewe.
Lakini mliobaki wenyewe Yanga iko salia peke yake.
Wanaishi Tanzania yake.
Wako kwenye salia wewe. Wewe kuwa ukajenga nyumba kwako, ukajenga na vikota vinyumba vidogo. Wakawa wanakaa watoto kule na wafanyakazi, wewe unakaa nyumba kubwa.
Unachokimaanisha ni kwamba hivi nyumba vidogo ndo nyie.
Ndio sisi.
Hapo nyumba kubwa.
Ndio Yanga African.
Haya, waage watu. Waage Yanga. Waage Yanga. Umeona t-shirt? Geuka kwa hivi kidogo.
Mimi naam.
Ngoja shemeji. Nyota 3 Champions NBC Premier League 2025 nambari 5, yani ubingwa wa 5 mfululizo.
Na ndio maana nasema, na ndio nasema Yanga ni timu kubwa.
Nyie kuja kuvaa hiyo jezi.
Inaweza kufanya jambo lolote kwa sababu weka wewe timu zingine ziweke hizo nyota sasa. Alafu zione.
Kwanza nyota kaeka nani?
Nani?
Hizo nyota.
Yanga ni timu kubwa inaweka tu, unafanyaje? Mtu mkubwa ni mkubwa. Sasa kaweke wewe nyota. Kaweke.
Sawa shemeji.
Kama hujaambiwa mtu kavaa 70 tu. Hivi nyota na 70 kosa kubwa lipi?
Alafu hiyo 70 sijaelewa hiyo.
Namba 81 na kuweka nyota kosa kubwa liko wapi?
86. Wewe shemeji, kumbe
Iacheni Yanga African bana. Wale wameshajipata, wana kila sasa hivi kwanza ni wakubwa. Wana hela. Wana timu nzuri, mabingwa. Unaambia nini? Unaambia nini Yanga?
wakuelewe. Yaani ili wakuelewe wanaongea nini?
Wakuelewe. Wewe unaongea nini? Wana jumba la dhahabu.
Wewe unalo?
Yanga una jumba, wewe unalo. Toka uone. Tena kaa uwanjani tu kwenye nyasi, usiingie vyumbani.
Au na nyewe mtesti.
Ufanyaje?
Mtesti.
Tena Simba nawaomba wawe na watiifu hivi. Mimi nawashukuru sana viongozi wa klabu ya Simba kwa sababu wameshajijua level yao.
Wamejua level yao.
Wameshajijua level yao.
Kwamba level yao.
Wanasema mbuzi hula kwa urefu wa kamba yake. Ile jambo walielewa. Yaani Simba walishajua kwamba level yetu iko hivi kwa Yanga. Sisi ni wadogo. Ndio maana Simba wamekuwa na nidhamu, wanazidi kukaa kwenye wigo wao, wanajua kwamba sisi tunaweza kucheza kwenye sayari yetu upande huu. Unanielewa? Lakini hilo peke yake ni washukuru sana.
Viongozi wa Simba.
Sana kwa kujua kwamba wigo wetu sisi ni mwisho hapa.
Sawa.
Unanielewa?
Kwa nyewe mna wigo wenu yani.
Sisi tuna wigo wetu.
Yaani wigo wenu unaishia wapi?
Kuna mfano mmoja lakini utakuwa ufai. Ngoja niuache. Kwa sababu gani?
Achana hapo shemeji.
Na uachana nao, achana nao. Lakini kikubwa nataka kukwambia Yanga ana haki ya kufanya chochote kwa sababu ubingwa mara 5 sio mchezo.
Geuka tena aone. Hiyo hapo.
Tunafanya kiburi tu.
5. Ni kiburi tu hicho.
Tunachofanya kiburi tu, lakini ukikaa peke yako inaumiza.
Unasema da. Au kaa peke yako 5 nauma.
Sasa kwenye ligi miaka 5 unafanya nini sasa wewe?
Unaambulia nafasi ya pili mara ya tatu.
Mwisho sisi tuzoee, mwisho tutasaini kwamba nafasi yetu sisi ni hii.
Ya pili.
Lakini pia ni nzuri kwa sababu tunakwenda klabu bingwa. Tutafanyaje sasa?
Sasa eti nyewe mmenyongwa na marefa ni kweli msimu huu?
Mimi nalikataa hilo kwa sababu Simba amenufaika na Yanga amenufaika, Singida amenufaika, Azam amenufaika. Kwa hiyo mimi sitaki hilo. Isipokuwa tuongeze nguvu kazi ya vijana kuwaleta watu wenye uwezo kama waliokuja wengine, kila jambo litakwenda. Naelewa? Mambo ya kusema sisi kuna marefa, sisi kuna vitu gani, hivi vitu vyote tunafanya. Kwanza tunafanya sisi mpira bla bla. Ngoja nikwambie basi. Hivi unategemea Azam kwenye uwanja wake afanyeje wakati yuko nyumbani kwake?
Home.
Uwanja wa kwake, maisha kila kitu zote za afanyeje?
Wakati yuko home.
Yaani ukachukua pointi 2, ukachukua pointi 3 kwa urahisi tu. Uishi wewe ukubwa kama unavyotaka kufanya kama mimi ni mkubwa. Wewe mwaka 2008 tu, mimi nikuta juzi, mimi tangu 36 niko hapa mjini.
Wewe umezaliwa juzi, mimi nilikuwepo.
Unanielewa?
Nimekupata
Kwa hiyo mimi sitaki kuingia kwenye siasa. Ninachotaka kwamba tusitoleane sasa, tuisha kwenda kwenye kipindi cha kutengeneza timu. Tunakwenda kuendelea?
timu.
Kwenda kutengeneza timu. Kama tutakwenda kutengeneza timu, tutengeneza timu kweli. Watu tuingie benki, tutoe hela, tulete wachezaji wenye viwango, tuwasikilize walimu. Kama mwalimu anapotaka kunyosha. Lakini naomba dua mimi yule mwalimu Fadlu asije Yanga.
Ngoja, kwa nini shemeji?
Itakuwa kazi kubwa. Itakuwa kazi kubwa. Nitakuwa na kazi kubwa ya kutaka kumpopoa mawe, kumpromosha, lakini nitakuwa sina sababu. Kanipeleka finali yule shirikisho.
Unaona undugu kwa mtu wakati ameshaenda upande mwingine?
Sasa si ndio asije Yanga sasa, aende kwingine.
Yani aende timu nyingine asiende.
Aende timu zingine.
Sasa mbona tayari?
Asije Yanga. Kasha saini.
Muda. Muda.
Nitageuka kwa mzee mpili.
Kwa nini?
Mimi sitaki tu awe Yanga, nitapata shida.
Kwani mzee mpia afanye?
Nani?
Mzee mpia.
Namtia kwenye mfuko pipi.
Ndio mipango yako hiyo.
Namtia kwenye mfuko wa pipi.
Unafunga.
Ile siku ya mechi anakuwa haji. Anabaki captain na mwalimu msaidizi. Hatari, ligi imekuwa tamu.
Alafu shemeji, na barua yako ya mwaliko.
Wapi tena?
Yanga leo ana paredi. DJ Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Lakini si ya wana Yanga wenyewe sasa.
Mimi nimeambia nikuletee wewe sasa.
Ya kufanyaje?
Uende.
Hapana. Mimi mwaliko ambao naweza kukubali labda kwenda kumuona Pacome kwa kuwa ni mgonjwa. Lakini mambo mengine hayo siwezi. Yaani wana Yanga wameisha kabisa. Wakina Nasoro watoshi.
Sana so mbona anaenda kwa sababu ile klabu yake wewe mwaliko rasmi.
Anasema ule hawezi kwanza hamna mtu mwenye akili na Yanga kuniita.
Kwa nini?
Unafikiri siku moja nikupe kitu kimoja, Miraji aliitwa kwenda kwenye ilikuwa kwenye kikao cha nini kile cha nani? Cha timu Miraji. Ilikuwa timu walikwenda kwa nani? Timu nani?
Mzinze ile.
Timu Nzinze ye. Akili alionyesha usimba wake na kupopoa mawe pale pale. Injinia akamwambia siku nyingine watu kuiti wewe. Kwa sababu sisi tunakuita alafu nakuja kutupopoa na kala msimamo wako. Sasa ndo mimi.
Kumbe aliambia hawiti tena.
Wamuiti tena huyo asema Miraji hawakosei kumuita tena. Yeye anakwenda kuwapopoa mawe juu ya meza tena.
Pale pale.
Pale pale.
Na mwaliko umepewa.
Na mwaliko umepewa. Miraji wakamwambia wewe tena watu kuiti. Na mimi ndio hivyo. Hawezi kuwa na akili ya kuniita mimi.
Kwa sababu utawapopoa.
Wale wana watu wao. Wana watu wao wa kuwaita, sio mimi. Mimi hawezi kuniita.
Wewe utawapopoa.
Na mimi mimi nitawapopoa.
Msimuite atawapopoa, amesema ukweli.
Mimi na waheshimu, ndio mabingwa kweli. Tujitengeze na sisi, tuongeze nguvu kazi, tukipata wachezaji bora zaidi kama tuliopata hawa. Hatuwezi kulalamika. Mbona miezi sita hatujalalamika hii?
Sijasikia kabisa.
Tumekwenda kukosa ubingwa ni kihalali kwa sababu ukitaka kuangalia tulikuwa sawa sawa. Pressure tulikwenda kumpa Yanga ilikuwa kubwa mpaka Yanga pia na yeye na ukubwa wake,
Kwa ameenda jumba la
amekwenda mpaka juu, amekwenda kuchagua sehemu ya kung'ang'ania ya kuja kutukania.
Kwa shemeji, nyie kazi yenu.
Unaona bana, kaachia kikombe cha Muungano, kaachia kikombe cha CRDB. Ni pressure kubwa kipindi hicho. Miaka minne iliyopita Yanga alikuwa anakusanya kama kuku anaita watoto wake kuwakumbatia. Unanielewa? Wakati mwingine ligi ya mwaka imekuwa ni ngumu, iangalie hata kwenye kwenda kwenye kufunga magoli.
Kwa shemeji.
Wafungaji walivyokwenda kuvutana mpaka mechi za mwisho ndio wanakwenda kujulikana mfungaji ni nani.
Kwa shemeji, nyie kazi yenu kumpa Yanga pressure, sio kuchukua ubingwa.
Hivi umenikumbusha jambo. Ukitaka kujua Yanga ndio nakwambieni bodi ya ligi ni ndogo kwa na TFF kwa Yanga.
Kuna nini tena?
Hivi mwaka jana kwa nini tuzo zikutoka? Zilitoka mwaka jana tuzo?
Wewe hujaziona eh?
Naambia mwaka jana zilitoka tuzo.
Hapana.
Naambia zilitoka tuzo. Kwa nini?
Hajatoka shemeji. Sijajua.
Kulikuwa na dalili ya Yanga kutokukosa mchezaji bora. Yaani wakati yani Yanga wameshaweka ni halali yao, mchezaji bora kama ni mabingwa watoke kwao. Umeelewa? Kama dalili hizo hamna, hakuna kutangaza. Mbona hakutangaza mwaka jana kama wakubwa?
Mbona wasingizia Yanga kila kitu?
Yanga ni kubwa, mimi nawaheshimu, Yanga ni kubwa.
Kwa msimu huu tuzo zipo au?
Kuna nani? Na Uganda anaitwa nani yule?
Ala Lokelo, Starboy.
Ala ni wakali Star Boy. Unasemaje? Kwa nini wasitaka? Hata kesho wanataka tuzo zitangazwe. Na wana lazimishwa lazima mchezaji bora. Na watamtangaza.
Ngano ondoke. Wewe shemeji, wewe umeamka una hasira na Yanga.
Sina hasira, mimi ndio Yanga nawapenda kwa sababu wanasema egemea sehemu yenye nguvu ishi.
Ako umeegemea kwa Yanga.
Yanga Marekani. Sasa kama Marekani wewe unataka uegemee sehemu ambayo sio Marekani.
Kwa mimi naondoke shemeji, mwanza mambo ya Marekani.
Lakini naona ule utabiri wa wanasayansi wa Marekani kusema goli la Chama huenda mpaka 2030 inawezekana. Kila mtu akitaka kupiga tikitaka na ukosa mpira.
Yule wa jana kidogo avunjike yule.
Unakwepa. Anakwepa. Yaani kila mtu akitaka itafuta tikitaka ya Chama anakata. Nasikia kwenye jezi mpya. Jezi tayari ziko mjini.
Alafu shemeji ukisemaga hivi vitu kweli.
Da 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 da.
Katika mambo unayawezaga vizuri ndo haya. Umeuona?
Jeruti baba.
Umeuona?
Jeruti unasemaje?
Umeuona?
Si bora ukatafuta dola unaweza ukaipata. Aja.
Huu leo umekuja umefichwa.
Yule mwanaume anatisha sana.
Safari hii tunapendeza mapema. Safari hii twendi tena na nyonde nyonde kama mwaka jana, za kuja tano, za kuja sita, sijui namna gani. Safari hii leo ukisikia pia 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 ni Tanzania nzima, ni Tanzania nzima.
Kila mmoja akavaa. Na shemeji hapo waga uongopi hapo. Hapo ndio ndipo.
No. Si mimi si Simba bana.
Yaani hayo ndio mambo yako sasa ya kuimport.
Ndio mambo yangu. Ya Allah. Yaani nataka kueleza hivi, sio mchezo. Tafuteni hela mapema, tafuteni hela. Wakati mwingi, wakati wote dirisha itafunguliwa pa pa pa.
Ni basi hayupo. Au dirisha likifunguliwa kwamba
Wewe unaanza tena mambo yako. Anaenda wapi? Wewe unaweza kuanza kunitisha au?
sema dirisha linafunguliwa pia.
Dirisha funguliwa pia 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 inakupendeza. Dirisha la kupendeza.
Kumbe kupendeza.
Dirisha la kupendeza litaanza. Tawekeni hela mapema, wekeni hela mapema.
Nimeona viongozi wa Ittihad wameitua jana.
Wametua.
Kutoka Libya.
Watakuja kwa libasi.
Nimeona tu wametua.
Simba tutoi kwenda labda Ulaya tena. Ili hizi Afrika hapa tutoi mchezaji Afrika hapa. Hatutoi.
Shemeji, mimi nimesema nimeona tu wamefika.
Nasema hivi, hapa kama tuletee hela yetu ya nani ya Kibu sawa.
Kibu. Sawa. Ngoja uone.
Kama ya Kibu sawa.
Msimu ujao zile kevu za hivi, mtakuwa mnasema da angekuwa namba 7 mgongoni.
Yaani Messi aondoke.
Mtajua hiyo. Jana touch moja ya Messi ya pili chuma. Golikipa anamuuliza wewe umeshindaje kumkaba wewe, njoo ukabe wewe.
Kile njoo kabe wewe kile kiumbe. Na magoli yote mawili yaliyofuata yote alitengeneza. Yote yametoka miguuni kwake. Lakini yule golikipa yule anaitwa
Vozinha. Vozinha.
Vozinha. Lakini ile limeandikwa Kifaransa. Kwa sababu ina VOZI nini, si ndio?
Yaani ni Vozinha, lakini nya ni NHA.
Yule nafikiri kwenye mpaka sasa hivi sijui kama kuna golikipa bora kama yule.
Ila ndo ana 40.
Anacheza timu gani? Timu ndogo tu anacheza.
Chaves kule nani Portugal. Iko ligi ya daraja pili.
Daraja ya pili. Daraja ya pili. Hanafikiri sijui kama atarudi tena kule.
Hawezi akarudi. Sinasikia Simba wanamtaka.
Mimi nitakuwa natembea na Singland. Tuna uwezo wa kumchukua yule. Yeye ndio golikipa, ukishajua kwamba ni golikipa ndio unapata golikipa ndio yule. Kwa sababu nakuwa na uhakika. Jana Messi akapiga baada ya mpira kuisha akaenda akamwangalia mikono yake, akamvua gloves akawa anamwangalia hiyo mikono ya kwako.
Ukipigwa huko amepitia.
Kwa sababu ile moja kashaipiga kabisa, watu wanataka kwenda kushangilia alikotokea ijulikane, kaenda kaitoa mbili.
Akaitoa. Afu na kipindi
Kuna moja imepiga ile ya kati ya faulo mbili.
ile ya faulo. Yaani anapanga watu, Messi akajifanya anapiga mapema.
Anapiga mapema.
Akaambia nimeiona hii.
Nimeiona hiyo. Messi akaenda akamwambia wewe nakukubali. Kwa kweli mpira unahitaji shortcut, unahitaji maandalizi yaliyo sahihi. Wale wamekwenda kutolewa kwa sababu kukosa uzoefu, tumekutana na bingwa mtetezi, lakini tumeburudika sana. Mpira huwezi kulala namna hiyo.
Kuna Watanzania wako Cape Verde wamesema nikutafutie nani twende.
Kwenda kwenda.
Shida ni kwamba hutorudi.
Wale Wapemba wale wanadili sana, nitarudi. Jana tulikuwa tunaonyesha wavuvi wale walikuwa wanaonyesha samaki.
Kwa kule ukienda twende kwa hiyo.
Wavuvi wale kama Pemba wale. Ile tunakwenda tunarudi, haina shida. Mimi usinipeleke sehemu ambazo zenye maana South Africa na Ulaya, usinipeleke, utapata shida.
Sawa.
Shemeji, mimi sirudi.
Na ile familia yako ilivyokuwa kubwa hapana.
Utajua tu mwenyewe. Na ndio tena nani sasa hivi anaogopa, akamwambia bana njoo na Chagamba basi. Sweniali anaambia Marekani. Bana mimi nafanya mikakati muje. Angalau muone hata mechi moja hizi kwenye finali hapo tuweze kuona. Nikamwambia wewe utapata hasara. Yaani ukinichukua, yaani wewe kama Ufaransa ukinichukua mimi na familia yangu ichukue.
Ukifika tunapotea.
Zaidi ya hapo mimi sirudi.
Haya shemeji, mimi naondoka.
Tuko pamoja.
Leo hiyo saa moja moja unalaumu tu. Unasonya muda huo.
Azam. Azam.
Nimesema tu utakuwa unasonya muda huo.
Utamhurumia leo Azam, utamhurumia. Simba ana udoo.
Unajiuliza nani kamleta Gift Kitambala bora?
Wa kwanza mkubwa Yanga, anafuata ni Simba. Leo baki wengine hao hanyau. Unajua maana hanyau?
Hapana.
Hanyau ni zero kabisa, hanyau. Wengine waliobaki wote hanyau wote.
Wa kwanza Yanga, wa pili Simba, wabaki wote.
Hanyau wote waliobaki wengine hanyau. Mimi naweza kuwa natishika na Yanga, lakini hao wengine hawa. Hao wengine hanyau tu wote wote.
Hanya out. Shemeji, baadaye.
Hao tuko pamoja.
Haya.